HABARI KUBWA KUTOKA katika jeshi la polisi, tunaambiwa kamanda wa polisi katika mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa amemwagiza ofisi upelelezi katika wilaya Nyamagana kuwatafuta vijana watatu wanaotuhumiwa kumlawiti mwanafunzi mwenye umri wa miaka 16 ambaye jina lake limehifadhiwa. Mvulana huyo alilawitiwa Februari 18, 2024 majira saa 6 na nusu katika kata ya Mkolani jijini Mwanza mara baada ya mwanafunzi huyo kwenda kuazima daftari kwa rafiki yake, ndipo alipozingirwa na vijana wanne waliomtaka awapatie fedha. Baada ya tukio hilo, mama mzazi wa mvulana huyo aliibuka na madai kwamba alipotoa taarifa katika kituo cha polisi cha Igogo aliambiwa awatafute wahalifu na kuwakamata, jambo lililoibua maswali mengi kuhusu kauli hiyo na kulifanya jeshi hilo kukanusha taarifa hiyo. Kutokana na sintofahamu hiyo, kamanda wa polisi katika mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa alitembelea eneo hilo siku ya jana na kufanya mkutano wa wananchi wa eneo hilo, ambapo amesema vijana waliotekeleza tukio hile wametokomea kusikojulikana. Hata hivyo, kamanda Mutafungwa amemwagiza ofisi upelelezi wa Nyamagana kufanya operation maalum kwa kushirikiana na wananchi na hao watapatikana tu. Vijana waliofanya lile tukio wameshajulikana na wazazi wao wamefahamika, na baada ya hilo tukio wakapotea, lakini jitihada za jeshi la polisi zinaendelea.